Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi lwahidi lqahar, wassalatu wassalamu ala nabiyi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wallah wasallimu tasliman wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: inna anzalnahu fi laylatil qadr shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinat min alhuda walfurqan. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayana. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallama, bila shaka mpo salama na mnaendelea vizuri. Tumekutana katika siku ya kipekee adhim, ikiwa leo ni tarehe 12, si ndio bana? Tarehe 12 Jumaa amina Ramadhani mwaka 1447 Hijria, mwezi 12 leo, Ramadhani ya 12, sawa na tarehe mosi mwezi Machi, mwezi wa tatu mwaka 2026 ya miladia. Siku ya Jumapili, karibu sana katika darasa la tafsiri ya Qur'ani, na insha Allahu taala katika kitabu chetu hiki ambacho tutakuwa tunatabarak, tunajifunza zaidi. Tutajifunza katika kitabu ambacho kinatoka kutoka katika Wizara tu At-Tarbiyatu wat-Ta'lim, Ministry of Education, kutoka Mamlakatul Arabiyatu Saudiya, Wizaratu Tarbiyatu wat-Ta'lim, At-Tatwir At-Tarbuwiyya. Kwa hiyo manake ni kitabu ambacho kinatoka katika Wizara ya Elimu kule nchini Saudi Arabia, na sisi tumeona tukitumia kitabu hiki kwa sababu ni kitabu ambacho kimepangiliwa katika mpangilio uliokuwa mzuri zaidi kwa ajili ya wanafunzi ambao wenye level kama za kwenu hapa. Kitabu hiki cha tafsiri ni kwa ajili ya safi al-awwal mutawassita, na naomba niweze kushare screen yangu ili iwe inaonekana pia nikiwa nataja hichi kitabu. Tamam. Kitabu hiki cha tafsiri kama nilivyosema ni kutoka katika Mamlakatul Arabiyatu Saudia, Wizara ya Elimu na Malezi ya mamlaka ya Saudia kule nchini Saudi Arabia, na kitabu hiki ni kwa ajili ya level ya at-tafsiri ya safi al-awwal mutawassita, kwa ajili ya safu yenu kama hivyo mnavyofahamu mutawassita. Na biidhnillahi al-Maula subhanahu wa ta'ala tutakwenda kujifunza katika kitabu hiki biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Tutakwenda kujifunza insha Allahu taala Suratu Nabai. Lakini ni vizuri hapa kidogo, kuna maana kidogo hapa tujifunze kidogo hapa kwa haraka sana. Haya, tuende chini hapa. Ya, tushuke chini kidogo, tushuke chini kwenye ukurasa wa ngapi hapa? Ukurasa wa 7. Ukurasa wa 7 ambapo hapa kuna tafsiri hapa kidogo. Tutajifunza mambo machache tu kama mawili hapa, kwa sababu kina maelezo mengi, lakini tujifunze haya tu. Kuna hii awalan taarifu tafsiri kwenye muqaddimat fi ilmi tafsiri, yani utangulizi kujua elimu ya tafsiri ni nini. Tufungue katika ukurasa namba 10, shuka ukurasa namba 10. Na dada bi mkubwa kutokea Zanzibar, naomba utatusomea mwanzo wa Suratu Naba mpaka aya ya 16. Kwa hiyo naomba jiandae, wakati mimi natoa tafsiri kidogo hapa. Naomba ni vizuri sana ninapokuwa nafundisha somo la tafsiri, basi mmoja akajitokeza kwanza akasoma zile sura, alafu tutakuja kuzitolea taarifu yake. Kwa hiyo hapa kidogo kwanza Bibi na mimi bi mkubwa ukhti hapo, naomba jiandae kama dakika 2 hivi utatusomea aya hizi insha Allah. Haya, awalan taarifu tafsir, somo la tafsiri, tafsiri ya taarifu ya tafsiri. Maana ya tafsiri ni nini? Tafsiri inatafsirika kwa maana mbili. Kuna maana ya lugha, yani kawaida ya kilugha ya Kiarabu, nini maana ya tafsiri? Alafu pia kuna tafsiri kutokana na wanachuoni wao wamelitafsiri vipi neno tafsiri. Awalan, kwanza taarifu tafsiri, hebu tujifunze nini maana ya tafsiri. Asema atafsiru lughatan, tafsiri kilugha inatafsirika kama albayanu wal idah, ni kubainisha na kuweka wazi. Yani ukisema kitu tafsiri ni kitu, tafsiri tafsirie kitu fulani, maana yake nibainishie kitu fulani, hebu niwekee wazi kimemaanisha nini kitu fulani. Lakini tafsiri istilahan, tafsiri kwa mujibu wa wanachuoni jinsi walivyoitafsiri, yani kisheria, ipo hivi: bayanu maani ya alqurani alkarim, ni kubainisha, kuweka wazi maana, si ndio, mbalimbali ya Qur'ani tukufu. Mfano unaitafsiri Suratun Nabai, maneno yaliyokuja katika Suratun Nabai unayatafsiri, unatoa maana zake kwa lugha sahihi. Hiyo ndio tafsiri. Maana ya tafsiri ndio hivyo kilugha na kisheria. Kwa hiyo tukija kuwauliza nini maana ya tafsiri, tunasema tafsiri maana yake kilugha ni kubainisha na kuweka wazi, lakini istilahan, yani kisheria, nafikiri hata wale ambao wamekwenda shule kuna tafsiri mbili, yani kuna definition ya mfano labda definition labda ya geography, alafu pia kuna definition zingine ambazo hizi neno geo imetokana, yani neno kwa mfano mtu anaposema geography, manake pale wenyewe wataalamu wanasema neno geo sijui tafsiri yake ni hivi na hivi na hivi, alafu neno graph sijui tafsiri yake ni hii na hii na hii. Lakini pia chini utakuja kukuta tena maana nyingine generally kwamba hii tafsiri ya geography ni nini maana yake kwa ujumla. Kwa hiyo maana yake ndio maana pia na hapa ameweka category mbili. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza kilugha kawaida, tafsiri inatafsirika ni kwamba albayan wal idah, yani ni kubainisha na kuweka wazi. Lakini at-tafsiru istilahan, kisheria, kwa mujibu wa wanachuoni wao wameitafsiri neno at-tafsiri maana yake bayanu maani al-Qur'ani al-Karim, yani kubainisha, si ndio, ama kuweka wazi maana ya Qur'ani, sura mbalimbali za Qur'ani kuziweka wazi, kuzisoma kwa usahihi wake. Si kama anaeleweka vizuri eh? Naam. Kwa hiyo thaniyan, nash'at ilmu tafsiri wa taturuhu. Jambo la pili, hebu tutazame kidogo kuhusu uenezaji wa ilmu hii ya tafsiri na ukuaji wake. Nuzila alquran alkarim, Qur'ani tukufu imeteremshwa ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi salatu wasalam, alayhi bilisani arabiyyin mubin, kwa kutumia yani lugha ya Kiarabu, kwa matamshi ya Kiarabu. Qala Allah Ta'ala, Allah anasema kuthibitisha hili, inna anzalnahu, hakika ya sisi tumeiteremsha hii Qur'ani. Inna anzalnahu, hakika hii tumeiteremsha hii nini Qur'anan, hii Qur'an arabiyan, kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun, ili muweze kuzingatia yale yaliyokuwa ndani yake. Sasa unakuta kuna wengine wajinga wanakuja kukwambia, kwa hiyo Mungu huyu anaweza akawa ni Mwarabu, kwa sababu kwa nini Qur'ani isiwe kwa lugha ya Kiingereza? Hawa wamekuja kututawala. Huu ni ujinga tu wa makafiri ambao hawaamini kuhusu uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama hawamwamini Allah Tabaraka wa Ta'ala, na mnapaswa kuweza kuachana nao, si ndio? Kwa hiyo haya ni machache tu ambayo pengine kuhusu hii masala mazima ya Qur'ani, na insha Allahu Ta'ala kwa sasa tuende katika darasa yetu namba 1 ambapo tutakwenda kutazama sasa muongozo wa hizi aya, na insha Allahu Taala tutaanza kujifunza kuanzia aya namba 1 ya suratu An-Nabai mpaka aya ya 16 inshallah. Na katika hili kuna yale ambayo yamekusudiwa katika hizi sura, kwa maana kwamba yapi ambayo yamekusudiwa, sura hii imebeba nini na kadhalika. Ama kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 16 kitu Kitu gani ambacho kitakwenda kuzungumziwa tutakuja kukijua hapa katika huu ukurasa. Kwa tufungue ukurasa wa 12 hapo chini katika sehemu ambayo imeandikwa tafsiri Suratun Nabai min al-ayati raqam 1 ila al-ayati raqam 16 mpaka aya ya 16. Kwa hiyo ukhti bi mkubwa, naomba please, naomba washa mic yako na pengine uweze kutusomea Suratun Nabai kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 16 wa jannatin alfafa. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Masha Allah, tabarakallah, jazakillahu khaira. Wa ba'da alkhair we ask Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukulipa khairi kwa usomaji wako huo. Shukran jazila.
Shukran.
Na
Asante inshallah.
sasa tuanze katika somo letu la tafsiri, na hapa kidogo naomba tuweze kuwa makini, ndo darsa sasa tunaanza kulianza rasmi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafsiri ya Suratun Nabai, tunaanza aya ya kwanza mpaka aya ya 16 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Darsul awwal, darsa la kwanza ama somo la kwanza. Sema hapa tunaenda kujifunza, kabla ya kwenda kusoma matni ama tafsiri ya aya kwa aya, tunakwenda kujifunza kwanza yale yani mukhtasari wa somo letu hili la leo. Asema mwandishi, kathiran ma yaruddu Allahu ta'ala, mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala huwajibu ala munkari alba'thi ba'da almauti, huwajibu wale ambao wanaokanusha kufufuliwa baada ya kufa, bihujjajin matnu'atin, kwa hoja mbalimbali. Kathiran, mara nyingi, ma yaruddu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawajibu ama anarudisha hoja za wale ambao huwa mara nyingi wanahoji, ala munkari alba'thi ba'da almaut, wale ama kuhusu wale ambao wanaokanusha kuhusu kufufuliwa baada ya kufa, bihujjajin, kwa kutumia hoja mbalimbali, matnuatin, si ndio? Bihujjaj matnuatin, kwa kutumia hoja mbalimbali, anawajibu kwa hoja mbalimbali. Wa min dhalika, sasa ya miongoni mwa hizo hoja sawa sawa, alistidlalu bi khalqi alazimi, sawa sawa, ni kuthibitisha kwa uumbaji sawa sawa, kwa uumbaji wake mkubwa, ala khalqi saghiri, sawa sawa, sawa sawa, juu ya kuumba kilichokuwa kidogo.
Wa maadatu marratan ukhra, na kukirudisha tena kwa mara nyingine. Wa hadha ma tuqarriruhu al-ayati taliya, sawa. Na haya ndiyo yanayothibitishwa na aya hizi ambazo zinazofuata hapa chini. Kwa hiyo maana yake Allah subhanahu wa ta'ala huwa anatumia hoja mbalimbali bana kuweza kuwajibu hawa ambao mara nyingi huwa wanakataa kuhusu masail mazima ya kiyama. Kwa hiyo hii sura kwa hizi aya ambazo zinakuja kuzungumza hapa kuanzia aya ya kwanza mpaka 16 ni hoja. Allah anakuja kuwaletea hoja kwamba nyinyi si mnabisha kuhusu kiyama, kiyama nyinyi si hamkiamini. Kwa kama hamkiamini, hebu sikilizeni hoja. Lakini pia hata katika maisha yetu ya kawaida kuna watu bado hawaamini mpaka sasa hivi, wanaamini kufa ni kulala na hakuna tena, kwamba tukifa hatuwezi tena tukarudi eti tukaja kusimamishwa kwenye hesabu, alafu kaburi likapanuka sijui likawa kiwanja sijui nini. Sasa sikiliza, yule ambaye anayepinga hoja kama hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi amma. Na hii sura ilikuwa ni kwa ajili ya kipindi kile Makuraishi wale walikuwa wakipinga na wakiwa wakidiskasi sana kuhusu masala mazima ya kiyama. Haya, sasa inaanza hivi: amma yatasaaluna, sawa sawa, eh? Amma yatasaaluna ni juu ya jambo gani ambalo wanaulizana wao? Wanaulizana haswa kuhusu jambo gani? Wanawachuoni wamekuja kutafsiri neno amma, wamesema kwamba hapa imewekewa, yani kwamba hili neno amma linatokana na herufi mbili. Yani amma hii unaoiona ambayo yenye mimu yenye shadda, asili yake anasema ilikuwa ni an, yani aini ina nuni yenye sakna, alafu ikafuatiwa na mimu yenye alif. An ma, kuhusu nini ambalo jambo hili wao Makuraishi wanalifanya kuwa ni kama trending. Yani wao wanabishana bishana kuhusu kitu gani hawa watu? Si inaeleweka vizuri eh? Yani anauliza kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, anauliza kuhusu an, kuhusu jambo gani, kuhusu nini, yatasaaluna, sawa sawa eh? Ambalo hawa watu Makuraishi ama hawa makafiri wanaulizana sana. Manake Makuraishi walikuwa wamelifanya, ama makafiri kipindi kile walikuwa wamelifanya hili jambo la kubishana kuhusu kiyama ilikuwa ni kama trending. Nikisema trending mnaelewa, yani habari ya mjini. Kila mmoja kwamba hivi hawa ndugu zake Muhammad wamerogwa au vipi? Yani kwamba mtu anasema kwamba sijui kuna kufufuliwa, sijui mimi ni, yani mimi nife alafu tena nije nirudi tena hai. Kwa hiyo ndo aya ikashuka, ama kitu gani haswa hawa Makuraishi hawa makafiri wanaulizana sana. Sawa sawa eh? Ehe. Aya aja kusema ani nabail adhim, wanabishana ama wanaulizana sana hawa watu kuhusu habari kuu iliyo kubwa, ama kuhusu habari ambayo iliyokuwa kubwa, kuhusu jambo kubwa, kwa maana kwamba ni habari yenye uzito kweli kweli. Sawa sawa eh? Wanawachuoni wakaja kusema habari iliyokuwa nzito maanake ni kuhusu kiyama. Hawa wanabishana kuhusu kiyama, alladhi hum fihi mukhtalifun, ambayo katika hii habari wanaobishaniana wao kwa wao wanatofautiana katika makubaliano yao. Kuna wengine wanaosema kwamba kweli kiyama kipo, na kuna wengine wanaosema hakuna bwana, ukifa umekufa, kifo kulala tu, kifo ni usingizi. Alladhi, ambayo habari ambayo hum fihi, wao wenyewe baina yao wenyewe kuhusu hiyo habari wakiwa wanaizungumza, yakhtalifun, wanakhtalifiana juu yake katika kuiweza kuielezea vizuri, yani kila mmoja anazungumza kivyake. Aya inaendelea kusema kalla sayalamuna. Sawa sawa eh? Kalla, sivyo, wakome mara moja.
Sayalamun. Wewe wache tu aendelee kujiuza kubishana bishana, ameenda huko. Kalla ni onyo kali, yani neno kalla ni kama mtu aseme si ndio eh? Unafanya hivyo eh? La hasha, wewe wache waendelee kubishana bishana, but sayalamuna, watakuja kujua ukweli wake. Hivi karibuni watakuja kujua, watajua tu ukweli wa hilo jambo. Thumma kalla, kisha sivyo hivyo, kisha waache tu waendelee kubishana bishana, kwa maana kwamba ni onyo linatolewa. Kisha thumma kalla sayalamun, watakuja kujua. Alam najali. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaanza sasa kuwaletea hoja, kuwaonyesha kwamba namna gani kwamba mambo yalivyo, na wao kitu ambacho wanachokibisha ni kidogo zaidi kuliko neema walizopewa. Hivi nyinyi mnabishana kuhusu kiyama na wengine mnabisha kabisa, mnakataa hakuna kiyama. Allah msikilize, anasema alam naj'alil ardha mihada, je, hatukuifanya hii ardhi mnayoitumia kuwa ni tandiko? Nyinyi mnabishana kuhusu kiyama, hakuna. Hivi mlishawahi kujiuliza kwamba ni nani aliyeifanya hii ardhi kuwa ni tandiko? Alam naj'alil ardha mihada. Neno mihada ni kitu ambacho kimetandikwa vizuri, yani hivi hatukuifanya hii ardhi kuwa ni kama tandiko, yani ni tandiko tumeitandika, nyinyi mnatumia kuishi, tumeitandika vizuri, si ndio eh? Waljibala autada, hivi sisi hatukuifanya milima kuwa ni kama vigingi? Yani vigingi ni kitu ambacho kinashikilia kitu kingine, yani kuwa ni kama vigingi ambavyo vinashikilia hii ardhi isitingishike, ardhi isitoboke, mkawa mnajenga majumba yenu vizuri. Ni kwa sababu hata leo ukisoma watu wa geography pia wanasema umuhimu wa milima katika kushikilia ardhi eh? Sasa hivi hatujaifanya milima ni kama vigingi vya kuweza kuishikilia hii ardhi, kusaidia kuimarisha ardhi. Wa khalaqnakum azwaja, nyinyi bado muendelea kubishana kuhusu kiyama. Hivi hebu mshawahi kujiuliza kwamba wa khalaqnakum azwaja, na tukawaumba katika pea, tukawaumba nyinyi jinsia mbili tofauti, mwanamke na mwanaume. Ni nani aliyefanya haya yote? Waja'alna naumakum subata, na tukaufanya usingizi wenu, si ndio eh? Usingizi kwenu kuwa ni kama subata, pumziko. Sawa sawa eh? Yaani leo ili mtu aweze kupumzika vizuri alale, utamsikia bwana zima taa hiyo, manake hataki mwanga. Ili leo mtu aseme kwamba anakwenda kulala apate usingizi vizuri, ni kwamba usiku, na automatically mtu akifika usiku analala. Sasa nyinyi watu nyinyi mnajiuliza kuhusu kiyama. Hivi mlishawahi kwanza kujiuliza kuhusu hivi vitu vikubwa ambavyo tumewaumbia, alafu mnakuja kuuliza hiki kitu kidogo sana? Hivi mshawahi kujiuliza kuhusu haya mambo? Waja'alna al-laila libasa, na tukaufanya usiku kuwa ni vazi, kwa maana tukauingiza giza usiku. Sawa sawa eh? Ehe. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya mchana kuwa ni wakati wa kutafutia riziki. Ni nani aliyefanya haya yote? Wabanaina fawqakum sab'an shidada, na hivi sisi hatukujenga ama tukajenga juu yenu mbingu saba zenye nguvu ambazo zimeshikiliana vizuri, hazitingishiki, munafanya mambo yenu vizuri. Sawa sawa eh? Waja'alna sirajan wahaja, na tukafanya ama tukaweka taa ambazo zenye mwanga mkali, kwa maana kwamba tukaweka jua, tukaweka mwezi ambao unatoa, jua linatoa joto na mwezi unatoa mwangaza usiku. Waja'alna sirajan wahaja, tukafanya taa yenye mwanga mkali. Hatujawawekea hivi vitu vyote. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, na tukawa tumewateremshia kutoka mawinguni Maji ambayo yanamiminika kwa kasi, yanamiminika kwa wingi. Sawa sawa, eh? Kwa maana kwamba thajajan inatafsirika ni kama mawingu ambayo yanabeba mvua. Amin, mu'sirati, yani mawingu yale ambayo yanamwaga mvua. Tukawa tunawateremshia ni sisi tukawateremshia kutoka mawinguni maji ambayo yanamiminika kwa kasi, yanaotesha. Linukhrija bihi habban wa nabata, kutumia hayo maji ili kwa kutumia hayo maji tuweze kutoa nafaka na mimea. Wa jannatin alfafa, na mabustani yenye miti iliyoshikamana kwa wingi. Kwa maana kwamba hizi neema zote nyinyi unakuja bado kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, munaendelea kumkadhibisha Allah tabaraka wa ta'ala, pamoja na neema zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea nyinyi wanadamu, bado mnaendelea kumkadhibisha Allah tabaraka wa ta'ala. Mulishawahi kujiuliza ni nani ametuumba sisi wawili wawili? Leo ukimtazama mume wako unafurahi, kama ni mwanaume akimtazama mke wake anafurahi. Nani aliyewaumba na kuwawekea hizo hisia? Leo ukipanda maboga yako yanaota, unapanda kijimbegu lakini inakuja kuota boga kubwa. Unapanda kijimbegu kidogo, kijikokwa cha embe lakini inakuja kutoa maembe karibu 200 300. Ni nani? Ulishawahi kujiuliza ni nani anauleta usiku na mchana? Wewe unabishana kuhusu kiyama, hutaki kuamini. Hivi ni nani yote aliyoyafanya haya? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiyatumia katika kutengeneza hoja juu ya siku ya kiyama. Haya, twende katika sehemu inayoitwa maudhu'ul ayati, maudhu'i za aya. Aya hizi zinakusudia nini zaidi? Inaeleweka vizuri eh? Haya. Sasa hapa tunakwenda kujifunza al-istidlalu, katika maudhui ya aya. Aya hizi kubwa zinakusudia al-istidlalu ni kutoa dalili na ushahidi ama hoja, bi khalqil azimi, kwa kuumba vitu ambavyo ni vikubwa vikubwa, ala khalqi saghiri wa maadahu, kwa kuumba vitu vikubwa vikubwa, yani kutoa dalili ya vitu vikubwa vikubwa na vitu vidogo vidogo, alafu kuweza kuvirudisha. Hebu angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura Takwir, idha shamsu kuwirat, jua litakapokuwa limekunjwa kunjwa. Yani hapa sisi tumeambiwa waja'alna sirajan wa haja, hii siraja wa haja ambapo jua na mwezi vitakunjwa kunjwa, vitarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe jua na mwezi ambalo ni kubwa kuliko, ndo Allah katika sura An-Nazi'at anatuambia a antum ashaddu khalqan, hivi nyinyi ni ngumu sana kuwaumba kuliko mbingu na ardhi ama mbingu? Hivi vitu vyote vitarejea kwa Allah. Nyinyi mnabishana, unabisha kwamba hutofufuliwa. Hivi wewe ulishawahi kujiuliza kwamba kama umezaliwa ukiwa mdogo, Allah akakukuza kuza ukiwa tumboni, akakuleta duniani, akakulea, mama yako pengine alikuwa yeye anafanya tu jitihada za kuhakikisha upo salama, lakini Allah ndo anakulinda zaidi. Akikupa ugonjwa, ugonjwa haukai muda mrefu, unapona. Inawezekana usiku kulikuwa na vijinyoka vya kung'ate, ama ilikuwa hiki kikuingia ambapo huwezi kuzungumza. Sasa haya yote wewe unashindwa kutafakari, unakuja kujadili kwamba mimi nitarudi vipi, yani kwamba nirudishwe vipi kwa Allah, kwamba itakuwa vipi mimi niweze tena kurejea kwa Allah, eti kwamba nifufuliwe. Sasa mtu asema alistidlalu bi khalqil azim, kwamba ni hoja ama ushahidi wa kuumba vitu ama viumbe vikubwa vikubwa na viumbe vidogo vidogo, maana ushahidi wa viumbe vikubwa vikubwa kwa viumbe vidogo vidogo pia, na ule ushahidi wa kuweza kuvirudisha vitarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa twende katika maani ya kalimati, maana ya maneno, tuweze kujua maana za maneno mbalimbali. Sasa katika hizi maana za maneno tuwe makini kidogo, kwa sababu hazijawekewa shakli, hazijawekewa shakli. Kwa hiyo nikiwa ninasoma utakuwa unasikiliza kwa makini, ili uweze baadaye biidhnillahi almaula, uweze kwenda kuisikiliza huko katika YouTube. Tamam. Neno alkalimatu, neno kwa maana katika kitabu chetu imeanza neno, maanaha, maana yake. Haya, amma yatasaaluna, alkalimatu neno, ndo tunaanza hapa upande wa kulia. Amma yatasaaluna, tafsiri yake nafikiri kwa matni ya kawaida tushaisoma, kwa hiyo nitasoma neno tu hapa alafu nakuja kwenye maanaha ya Kiarabu. Maanaha, maana hili neno amma yatasaaluna ni istifhamu inkariyu, ni swali la kukemea. An ayi shay'in yatasaalu kuffaru Quraish, ni juu ya jambo gani ambalo makafiri wa Kikuraishi wanaulizana, min amri alqiyama au alba'thi, ambapo wanaulizana kuhusu kiyama ama kufufuliwa. Istifhamu inkariyun, neno hili amma yatasaaluna, neno amma yatasaaluna limeanza na istifhamu inkariyu, yani ni swali la kukemea, neno la kukemea, sentensi ya kukemea. Inakemea nini? An ayi shay'in yatasaalu kuffari Quraishi, kuhusu jambo ambalo makafiri wa Kikuraishi wanaulizana, na jambo lenyewe min amri alqiyamati wal ba'thi, min amri alqiyama au alba'thi, kuhusu jambo la kiyama ama kufufuliwa. Alkhabaru alhailu, si ndio eh? Na kuhusu kiyama ama kufufuliwa, ambapo ni habari nzito, wa huwa yaumul qiyama, na yenyewe ni siku ya kiyama. Sawa sawa jamani, eh? Alkhabaru alhailu, kuhusu habari ya kutisha, tunasema habari kubwa sana. Wa huwa yaumul qiyama, nayo ni siku ya kiyama. Oh, samahani, kumbe khabarul hailu ni neno lingine, kumbe ni sentence nyingine. Okay. Istifhamu inkariyun, hii amma yatasaaluna tafsiri yake ni kwamba ni swali la kukemea. Sawa eh? Swali la kukemea ama sentensi ya kukemea. An ayi shay'in yatasaalu kufari Quraishi, ni juu ya jambo gani ambalo makafiri wa Kikuraishi wanaulizana haswa. Min amri alqiyamat au alba'thi, hawa wanaulizana kuhusu kiyama ama kufufuliwa. Ndo hapa aya ya pili ikaja kutueleza eh. Samahani hapa kidogo nilichanganya maana, kwa sababu hii nilijua ipo huko juu, ndo maana kidogo ikanikimbia. Hii khabarul hail wa huwa al qiyama nilijua kwamba ipo inaungana, yani hii inaendelea, sikutazama hapa. Kwa hiyo istifhamu inkariyun ni swali la kukemea. An ayi shay'in, angalia hapo kuna mkato, ngoja nizoom tena kidogo ili ionekane vizuri. An ayi shay'in yatasaalu kufaru Quraish, ni juu ya jambo gani ambalo makafiri wa Kikuraishi wanaulizana. Min amri alqiyama au alba'th, wanaulizana zaidi kuhusu kiyama au kufufuliwa. Hii ndio tafsiri ya amma yatasaaluna. Hawa wanaulizana haswa nini? Wanaulizana kiyama au wanaulizana kufufuliwa? Ndio tafsiri yake. Sasa hivi nimezoom kidogo, naona vizuri jamani, macho yanasumbua. Twende katika sehemu ya pili, nasema annabail azim. Neno annabail azim tafsiri yake alkhabarul hailu, ni habari kubwa sana. Ehe, habari ipi? Wa huwa yaumul qiyama. Habari yenyewe ni kuhusu siku ya kiyama, ama habari yenyewe ni kiyama. Kwa hiyo tulisema kwamba amma yatasaalun anin nabail azim. Kwa hiyo neno annabail azim, annabail azim yani alkhabarul hailu, yani ni habari nzito nzito sana, kubwa sana. Wa huwa yaumul qiyama, habari yenyewe ni kuhusu kiyama.
Alladhi hum fihi mukhtalifun, neno mukhtalifun tafsiri yake imekuja faminhum musaddiqun, baadhi yao wanaamini, wa minhum mukadhibu, na baadhi yao wanafanya nini? Wanakadhibisha. Sawa sawa, eh? Baadhi yao wanakadhibisha. Kwa hiyo maanake baadhi yao wanasadikisha kwamba kipo kiama ama kufufuliwa kupo, lakini baadhi yao wanasema a, hizo stori za fisi na sungura tutoleeni hapa, hawataki kusikia. Neno kalla, kalla tafsiri yake ni nini? Anasema kalimatun, hili ni neno, radaun ni neno ambalo la kuwakanya ama kukataza ama kukemea, ni neno la kukanya. Bimaana mal amru kama yaz'am haulai lmushrikuna, tafsiri yake ni kwamba si kama wanavyodai hawa washirikina, yani jambo halivyo kama ambavyo wao wanavyofikiri, kama wanavyodai hawa washirikina. Alladhina, washirikina ambao yankiruna alba'th, wanakanusha kuhusu kufufuliwa, baada almauti, baada ya kufa. Kwa hiyo jambo halivyo hivyo kabisa, uhalisia haupo hivyo. Kalla, asema ni kalimatun, hili ni neno, radiun wa zajarun, ni neno la kukataza na kukemea. Bimaana yaani mal amru kama yazamu, ukweli si kama vile ambavyo wao wanavyodai hawa washirikina kwamba ukifa umekufa, kifo kikulala, ambao wanapinga kuhusu albathu baada almauti, kufufuliwa baada ya mtu kufa, kwamba hivi ndugu yangu, yani unajua hata hawa vijana wa bodaboda Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze, kuna muda wanakosa kazi za kufanya, wakiwa kijiweni kwao wanasubiria abiria, unakuta wanaanza kupiga stori. E bana, jana nimemsikia shehe fulani anazungumzia kuhusu kifo, anasema kwamba maiti akiwekwa kaburini tu pale, wakishaondoka tu wanakuja malaika wawili, wakishamzika wanakuja malaika wawili. Wale malaika wawili watakuja wanaanza kumuuliza maswali. Sasa mimi najiuliza, kaburi lenyewe ni fupi, yani ni sehemu ambayo maiti anawekwa ni ndogo sana, au malaika wanakujaje? Lakini sio hivyo tu, mule sehemu kashafukiwa shimo, hakuna hata maji hayafiki. Inakuwaje kwamba mtu aseme kwamba unakuja malaika wanakaa wapi? Ah, hizi story tu. Ah, story story story. Kwa ndo Allah akatumia kalla, bimaana yani mal amru kama yazamu haulai lmushrikuna alladhina yankiruna alba'thu ba'da almauti, jambo halivyo hivyo kama wao wanavyofikiria hawa. Watu wanadai, yani wanatumia, unajua njia rahisi ni kwamba mtu asitumie fikra zake katika masala mazima ya ghaibu, kwa sababu yale sio maisha ambayo mwanadamu ameya experience. Kwa hiyo mwanadamu hafai kutumia fikra zake za akili ya kawaida, fikra za kihisia katika kutafsiri hili jambo ambalo limejificha, ilmul ghaib. Si inaeleweka vizuri eh? Yaani mwanadamu hafai kutumia fikra zake za kawaida, kwa sababu ukitumia fikra za kawaida katika hili jambo la kiyama utaanza kujiuliza maswali mengi. Sasa mwanadamu kazikwa pale, kafunikwa, hao malaika wawili wanakuja kutosha vipi? Na wanaingia kupitia mlango gani? Kwa sababu tunajua mtu akitaka kuingia sehemu anatakiwa apitie mlango. Huo mlango utakuwa sehemu gani? Haya, tunaambiwa pale kaburini kutakuwa na moto, kutakuwa moto unaanzia wapi? Manake mtu akitumia fikra zake katika suala zima la ilmu ya ghaib, kaumia, kaisha. Jina eleweka vizuri eh? Ehe.
Ila mtu anatakiwa aweke imani. Ndio maana tukaambiwa nguzo za imani zipo sita. Pia kuamini kiyama, kuamini bil yaumil akhir, kuiamini kiyama. Kwa hiyo mtu asilete fikra zake za kawaida kwamba roho inakuja inatolewa, wewe ushawekwa pale umelazwa, hasa pale maumivu unayasikiaje? Eti kwamba mtu amekufa alafu anasema atakuwa anawaona na kuwalilia ndugu zake wale ambao atakuwa anawaaga pale. Ukitumia akili ya kawaida umeisha. Hii inaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo mtu asitumie akili yake ya fikra zake, kwa sababu hivi vitu ni ilmul ghaibi, ni vitu ambavyo vimefichikana, hakuna aliyewahi kwenda na akatujuza katika sisi wanadamu wa kawaida. Kwa hiyo tumejuzwa, kwa sababu hili ni jambo la kiroho, linatakiwa liaminiwe kuhusu masala mazima ya imani. Sayalamuna, neno sayalamuna asema tafsiri yake, sayalamuna idha nazala bihimul adhabu ma kanu bihi yakdhibun, kwa maana kwamba watajua idha nazala, pale ambapo itakapowashukia bihim aladhabu, itakapowashukia adhabu, makanu, kutokana na yale ambayo bihi yakdhibuna, ambayo waliokuwa wakiyakanusha. Itawashukia adhabu, watajua pale ambapo itakapowashukia adhabu. Ndo mtu kashakufa anakwenda sasa, tayari watu wameshaondoka, kwa sababu tunaamini mtu akishakufa analetewa sasa kitabu, yani malaika wale, yani kumbukumbu pale ndo inaletwa, roho yake inarudishwa. Mtu anaanza kushtuka, niko wapi hapa? Hapa. Ehe. Sasa ndo malaika hawapo sasa. Marabbuka, awesi ulikuwa mwamba unabisha. Haya, mzigo huo hapo sasa, hebu tuambie hapo utafanyeje? Inaeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kuamini hivi vitu, kwa sababu ni moja katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, ni moja katika misingi ya kujenga imani yako. Kwa hiyo mtu asije akangojea mpaka idha nazala bihimul adhabu ma kanu bihi yakdhibun, kwamba adhabu itakapokuja kumteremkia kutokana na yale ambayo alikuwa akiyakadhibisha, ndio mtu anakuja kuanza ya Rabbi nisamee, kweli ulikuwa udhaifu wa kibinadamu. Hapo toba haikubaliki. Si inaeleweka vizuri eh? Yaani pale kaburini ambapo hakuna msaada ndo uanze kuomba msaada, hutopata msaada. Bora uanze kujisaidia hapa mapema, ukifika kule tayari mambo yapo vizuri. Kwa hiyo sayalamuna, watajua idha nazala bihimul adhabu, pale ambapo itakapowateremkia adhabu, makanu, kutokana na vile ambavyo nini walivyokuwa wakifanya nini, yakdhibuna, walivyokuwa wakikataa kwamba we bwana naye Juma bwana, mashia sasa hivi si wana njaa, yaani si mnatuita tuna njaa mashia si wana njaa sasa hivi, kwa akipiga piga fix nini pale, akikutiatia uoga, wewe utaogopa kwamba kaburini kuna adhabu. Amna bwana, hayo mambo babu. Ehe, sasa anasema Allah, kalla sayalamuna, sayalamuna, yani watajua siku ambayo adhabu washafika kaburini, ama ndo wanaambiwa bwana, safari yako ni kule. Aya, man rabbuka, man nabiyuka, kwa sababu kule maswali matatu tu, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Hadha maswali hayo tu matatu tu ya msingi sana. Dini yako iko wapi? Dini yako ni ipi? Mola wako ni nani? Mtume wako ni yupi? Maswali hayo ni magumu, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa ithbat ya kuweza kuyajibu. Kwa hiyo mtu asije kuanza kuamini ama akaja kufahamu kwamba nilikuwa nakanusha, lakini kumbe ndo kweli, kumbe malaika ndo anakuja kwa ukali hivi, anakuja hivi. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee huu sheitani ambao mara nyingi huwa unazunguka katika nafsi za mwanadamu. Haya, twende katika neno lingine hapa. Anasema wal ardha mihada. Neno mihada ama neno wal ardha mihada, asema mihada yani mumahida, mumahidatan lil akhlaq lil khalaiqi wa asema wa ma'addan lil haya lil hayati. Asema neno ardha mihada sawa sawa Mihaddatan lilkhalaiqi ama mihadan lilkhalaiqi, hii ni tandiko kwa ajili ya viumbe, sawa sawa, eh? Wa muaddatan lilhaya ama wa muiddat lilhaya wa ma'addatun lilhaya, ambapo imeandaliwa kwa ajili ya maisha, hayat, kwa ajili ya maisha. Kwa ni tandiko ambalo limeandaliwa kwa ajili ya watu kuweza kufanya maisha. Hivi leo kweli tungekuwa tunafanya maisha kama ardhi isingekuwa imara? Kama ardhi ingekuwa, yani tungekuwa tunajenga vipi nyumba kama ardhi yenyewe ingekuwa mara hapa pamenyanyuka ama hapa pamesimama kidogo ama pafanya nini, pale kuna mlima mrefu hapa, yani kila sehemu ingekuwa hivyo. Lakini sehemu ya milima tunajua ni milima, na sehemu ya ardhi na tunajua kwamba ni ardhi imetandikwa vizuri, mtu anajenga na watu wanavuna mazao yao kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Waljibala autada, neno jibala autada sema autada lil ardhi lialla tadtariba biman alaiha, asema ni vigingi vya ardhi. Sawa sawa, eh? Ni vigingi vya ardhi. Nikisema vigingi ni kitu ambacho kinashikilia kitu kingine. Vigingi vya ardhi, lialla tadtariba biman alaiha, ili isiweze kutetemeka, sawa sawa, eh? Pamoja na wale walio juu ya hiyo ardhi, ili isiweze kutetemeka pamoja na kuwatetemesha wale ambao waliokuwa juu ya hiyo ardhi. Si kama naeleweka vizuri, eh? Aha, kwamba ardhi imewekwa kuwa ni kama vigingi, yani jibala, milima kuwa ni vigingi, maana yake autada lil ardhi, vigingi kwa ajili ya kushikilia ardhi, lialla, ili tatariba, ili isiweze kutetemeka ama kutetereka, si ndio, hii ardhi, biman alaiha, na wale ambao waliopo juu yake. Ama tunaweza tukatafsiri kwamba ni vigingi vya kuweza kukamatia ardhi ili isiweze kutetemesha vile ambavyo vilivyokuwa juu ya hiyo ardhi, isiweze kuteteresha ama kutetemesha. Inaeleweka vizuri, eh? Haya, azwaja, azwajan sema dhukuran wa inatha, yani ni wanaume pamoja na wanawake. Leo mtu nafsi yake ipo baridi anapokuwa na baba watoto wake, sio eh? Ama mama watoto wake, si ndio, eh? Kwa hiyo maana yake usingizi wako wewe si ni mume wako, na kama ni mwanaume basi usingizi wako si ni mke wako. Kwa hiyo nani aliyefanya kwamba watu wakaumbwa wanawake na wanaume? Allah subhanahu wa ta'ala asema wa kulla shay'in khalaqna, I mean kila kitu asema azwaja, yani tumekiumba, wa kulla shay'in khalaqnahu zawjaini la'allakum tadhakkarun, kama sijakosea, yani kwamba kila kitu tumekiumba katika pea ili muweze kukumbuka ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani azwaja ni kwamba hata ukiona mbwa yupo mbwa dume na mke, ndio bana, eh? Paka yupo paka dume na jike, si ndio, eh? Yani kila kitu kipo hivyo. Naam. Haya, waja'alna naumakum subatan, tafsiri yake yasema rahatan liabdanikum, yani ni pumziko kwa ajili ya miili yenu. Yani leo mtu atapumzika usiku, ndio bana. Leo mtu akipumzika mchana watu watamshangaa, wewe mbona unalala mpaka saa 7, kuna nini? Lakini mtu akiambiwa kwamba mbona umelala mpaka saa 9 usiku, sio rahisi, eh? Na mtu leo yani mwili wake unapumzika baada ya mishughuliko yake, anaupumzisha mwili wake usiku. Kwa usiku ni muda wa mapumziko. Kwa hiyo rahatan liabdanikum, kwa maana kwamba kuwa ni raha kwa ajili ya miili yenu. Haya, hebu ngoja tufungue peji nyingine inayofuata hapa. Naona haya, hapa tushuke hapa kidogo. Rahatan liabdanikum. Tukija huku hapa, shuka tena chini kidogo.
Haya, nafikiri inayofuata hapo ni libasa, eh? Ama kama sijakosea, na hapa kitabu cha ngoja nikizoom out kidogo hapa. Allahu akbar. Haya. Hebu jamani, neno katika peji ya pili ama hapo chini peji nyingine sinayofuata ni libasa, eh? Si ndio jamani, eh? Sehemu inayofuata hapo ni libasa, si ndio, eh? Rahata liabdanikum, alafu inafuata libasa, si ndio, eh? Sije tukaruka na kuskip some. Tamam. Asema libasa. Libasa, tafsiri njoo basi. Kitabu changu kinanisumbua kidogo hapa. One second. Mahani kidogo hapo. Haya, neno libasa asema libasa yani satiran bisawadihi, sawa sawa, eh? Ni kifuniko kwa lile giza lake, yani ni stara ama ni mfuniko kutokana na lile giza lake. Usiku watu wanazima taa ili upate usingizi mzuri, utazima taa. Libasa ni yani kwa maana kwamba vazi linawastiri nyinyi gizani, mpo gizani, ndio maisha mengine yanaendelea. Utulivu mtu anaupata gizani. Hata ukitaka kuswali vizuri kabisa, ngoja niwape kodi hii, zima taa. Yaani ukitaka utulivu vizuri, una mambo yako unataka uyaeleze kwa Allah, zima taa. Ukizima taa, lile giza lina umuhimu sana, lakini kwa mcha Mungu, maana giza linaweza ikawa ni sababu ya wewe kumwasi Allah. Maasi mengi yanafanyika gizani. Majambazi wanakuja kuiba wakiwa gizani, wazinifu wanazini wakiwa gizani, mtu anachepusha mchepuko, anauvusha, wazee wa kuvusha. Ngoja nizungumze na wazee wa kuvusha kidogo. Wazee wa kuvusha gizani saa tatu tatu ile, saa nne nne mtu anapita pati na ukitazama nyumba za kupanga mtu anapita tu anamwashia taa. Hatari sana. Kwa hiyo libasa manake satiran bisawadihi, yani kusitirika ama kuwa ni kama mfuniko ama kusitirika kutokana na lile giza lake. Sehemu ya giza bwana, ndo mambo mazuri yanafanyika kwa wacha Mungu. Lakini ukitaka katika ibada zako usiku, zima taa vizuri, pap, swali ukiwa gizani, unapata utulivu wa hali ya juu, kwa sababu ukiwa kwenye nanilii, kwenye mwanga mwanga, unajikuta kwamba mara unaanza kufikiria hiki, mara macho yako yamedondoka pale, umeona panya kapita. Lakini ukiwa gizani, kimya kabisa. Aya, sab'an shidada, asema sab'an shidada, tafsiri yake asema as-samawatu sab'i ama as-samawati sab'i ni mbingu saba, fi ghayati al-fawqa was-salaba, sawa sawa, eh? Ambazo zenye nguvu na uimara mkubwa. Fi ghayati alquwa, oh sorry, fi ghayati alquwa wassalaba, yani ambazo zimetengenezwa katika nguvu kubwa na uimara. Hivi toka uzaliwe ushawahi kusikia kwamba mbingu imedondoka kipande cha mbingu? Haiwezekani. Hebu ukitaka kujua mbingu hizi ni kubwa kiasi gani, sikiliza ile muungurumo wa radi. Watu wote mnakimbizana, eh? Sasa hile inakuwa ni robo tu, ama hata robo robo haijafika ya nguvu zake ama uzito wake, si ndio, eh? Lakini Allah ameziweka. Wewe ushawahi kuona foundation ama msingi ama mbingu pengine imechomekwa sehemu fulani? Hujawahi kuona, lakini Allah mwenyewe ndo anajua wapi ilipo. Kwa hiyo as-samawatu sab'i fi ghayati alquwwati, mbingu saba ambazo zipo katika nguvu kubwa na uimara madhubuti. Sirajan wahaja, neno sirajan wahaja nasema asiraju ash-shams, yani neno siraj, nafikiri nitoa pia tafsiri kule. Neno siraj taa, yani hapa imekusudiwa ni jua, kwa sababu kwa nisema kwamba taa ambazo zenye kuleta mwanga. Kwa hiyo tukasema ni jua na mwezi. Kwa hiyo neno siraja ashamsu, yani hapa imekusudiwa jua ambalo jua linatoa mwanga ama linaleta taa, linaleta, si ndio eh? Alafu wahajan, yani waqadan madhian, sawa sawa eh? Ambalo jua hili anasema waqadan mudhian, taa ambayo ni jua ambalo lenye mwanga mkali inayoweza kuangaza, mudhian inayoweza kuangaza sehemu zote. Kwa hiyo manake hapa iliyokusudiwa sirajan ni jua, sirajan wa haja, ndiyo jua ama mwanga ambao unaamini sirajan, kwa maana kwamba taa ambayo inaleta mwanga pamoja na joto, sawa sawa eh? Kwa hiyo maanake ni jua ambalo linaleta mwanga mkali. Leo mtu akitaka kuanika nguo zake ataanika juani, na ukitaka leo hata nguo zikauke, hata kama una washing machine, ukitaka zikauke vizuri, osha nguo zako vizuri, ukizidry nenda kaziweke nje, ukiziacha hivi hivi zinanuka. Umeona eh? Yaani mtu hawezi kukwepa kutumia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almu'sirati, neno mu'sirati anasema as-sahabu, yani ni mawingu. Ma'an thajjaja, neno ma'an thajjaja anasema mataran, si ndio eh? Ni mvua munsaban bikathratin, sawa sawa eh? Ni maji ambayo ama ni mvua ambao unamiminika kwa wingi. Mataran ni mvua ambao unabubujika ama unamiminika kwa wingi. Alfafa, neno alfafa yani anasema multafata al-ashjar, multafata al-ashjari ni bustani ambazo za miti mingi, kathiratul aghsani, ambayo imeshikana na miti mingi, sawa sawa eh? Neno alfafa yani kitu kushikana, ni bustani ambazo zimeshikana na miti mingi. Manake hapa inachokusudiwa ni zile bustani ambazo tunazoziona, jannatin, bustani ambazo zimeshikana na miti mingi. Naam, twende katika fawaidu wa ahkam kwa haraka haraka, ndugu zangu. Fawaidu wa ahkam ya kwanza asema, sasa hapa tunakwenda kujifunza faida na hukumu mbalimbali ambazo tunazozipata kutoka katika Suratu Nabai. Faida ya kwanza nasema yankiru subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala anakemea tasaalul mushrikina ama tasaulal mushrikina, watu wa lugha sija wakanikosoa hapa. Tasaulal mushrikina, anakemea kule kuulizana kwa washirikina an yaumil qiyamati, kuhusu siku ya Kiyama. Allah, kwa faida ya kwanza na hukumu ya kwanza tunayoipata katika hii sura ni Allah subhanahu wa ta'ala anakemea kule ile hali ya wale washirikina kuulizana ulizana, hii kiyama kwani kinakuja lini? Tarehe ngapi? Yasalu ayyana yaumul qiyama, wanakuuliza sana kuhusu kiyama kinatokea tarehe ngapi, lini, Februari mwaka gani? Acha mambo yako bwana, si ndio? Kwa hiyo Allah anakemea hali ya washirikina kuulizana ulizana kuhusu kiyama, haithu kana minan nasi, ambapo kuna watu katika hao ambao wanaulizana, man huwa munkirun lahu, ambao wanaokanusha hiyo kiyama, au shakum fi wuquihi, au ambao wanatilia shaka, wana mashaka juu ya kutokea kwake. Qala ta'ala, ndo Allah akawaambia kuwakemea kwa kusema amma yatasaaluna anin naba'il adhimi alladhi hum fihi yakhtalifun, amin hum fihi mukhtalifun. Hatuna haja kutafsiri katika hizo sehemu kwa sababu tushatafsiri huko juu. Faida ya pili na hukumu ya pili ni kwamba fil ayati, si ndio eh? Katika aya hizi, si ndio eh?
Waidun wa tahdidun limunkarin yawm aljazai walhisab, yani katika hizi aya kuna onyo kali sawa sawa, eh? Wa tahdidun, na tahadhari, limunkari, kwa wanaokanusha yaumul jazai, wanaokanusha siku ya malipo, walhisabu, na siku ya hesabu. Qala taala, Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu asema, kwa yeye kuzungumzia kwamba onyo kali kwa wale ambao wanaokanusha siku hii, kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Kwa hiyo manake tafsiri tulishaitafsiri huko juu, maana yake hiyo ndo faida kubwa tunayoipata kwamba Allah tabaraka wa taala anazungumza na watu ambao wanakanusha hizi siku, anawapa onyo kali. Jamani, jama jama jama, haya utajua. Yeye anasema utajua ujui, eh? Utajua yakisha kukuta ndo utajua ujui, utajua which is which, si ndio? Ha, namba tatu anasema atafakuru fi makhluqati llahi. Faida nyingine tunayoipata katika hii sura ama katika hizo aya ambazo tumezisoma ni kutafakari fi makhluqati llahi, kuvitafakari ama kutafakari viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, binadhari fi hadha alkauni, kwa kuangalia ulimwengu huu, yuqawidu linsanu ila limani billahi ta'ala. Kwa hiyo mtu akiwa anatafakari na kutazama jinsi ulimwengu ulivyo, yuqawidu linsanu ila limani, humuongoza hali hiyo, humuongoza mwanadamu katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Watasdiqu birisalati al-anbiya, sawa sawa, na kuamini risala mbalimbali za mitume, kwa maana kwamba maagizo na maamrisho mbalimbali ya mitume itakuwa ni rahisi mtu kuweza kufuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tufanye hivi, manake utafanya kwa sababu wewe ukianza kujifikiria mwenyewe ulivyoumbwa, falyanzur al-insanu mimma khuliq, si ndio bwana? Ajitazame mtu alivyo, ameumbwaje na kadhalika, si ndio? Ajitazame, falyanzur al-insanu ila ta'ami, atazame chakula anachokula. Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa wa anbatna fiha habba wa inaban wa kadhba wa zaytunan wa nakhla wa hadaika ghulba wa inaban wa kadhba wa zaytunan wa nakhla wa hadaika ghulba, si ndio? Hivi vitu vyote hivi mtu akivitazama vitampelekea nini? Yuqawilu linsanu ila limani billahi taala watasdiqu birisalati lanbiya, mtu itamfanya imani yake iweze kuwa madhubuti, mtu kuwa na imani ya kumwamini Allah kweli kweli na kuweza kusadikisha risala ama maagizo mbalimbali ya mitume. Namba 4 sema min aladillati allati ala almu'min, miongoni mwa dalili ambazo muumini anatakiwa afanye nini? An yataamalaha, anatakiwa aweze kuzitafakari sana. Wa hiya ni mimma yazidu limani billahi taala, sawa sawa, ambayo mambo haya akiyatafakari kwa kina yatamuongezea imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jaala al-ardhi, si ndio eh? Jaala al-ardhu mihadan, ama juila al-ardhu mihadan, ama mumahida, kwamba ni kufanywa ama ni ile hali ya kuifanya hii ardhi kuwa tandiko, jinsi Allah alivyoifanya ardhi hii kuwa tandiko. Mtu kwanza akianza kufikiria hapa sahlatan lilaishi alaiha, kwamba imekuwa rahisi kwa ajili ya mtu kuweza kufanya maisha ama kwa ajili ya kufanya maisha. Mtu akilitafakari hili kwamba ardhi hii imewekwa kwa ajili yangu mimi, hasa mimi kwa nini namwasi aliyeniwekea ardhi ilhali silipi kodi? Yani leo ingekuwa leo sisi tunajimilikisha ardhi hii ni ya kwangu, watu wanapambana kweli kweli, wanapigana kwa sababu ardhi ya kwako ni ya Allah, ndugu yangu hii. Yaani wewe umesahau aliyeleta hii ardhi. Sasa kama wewe ushajimilikisha ardhi ni ya kwangu, nimenunua kwa hela zangu, wewe umenunua kwa hela zako, umetengeneza wewe hii ardhi, umeiumba. Kwa kama umefikia hali mpaka ya kujimilikisha ardhi hii, maana yake basi muabudu, mpe shukrani yule aliyekuwekea hii ardhi mpaka leo unasema ya kwako, nabadilisha mpaka umiliki. Leo ukitazama migogoro mingi sana, migogoro mingi kienda katika maeneo mbalimbali ni migogoro ya ardhi.
Mpaka serikali imetengeneza kabisa mabaraza ya usuluhishi wa masala mazima ya ardhi. Kuna mamlaka kabisa, kuna wizara kabisa ambayo inashughulikia na masala mazima ya ardhi. Sasa kwa nini tusimwabudu yule ambaye ametuwekea hivi vitu mpaka tunakuja kujimilikisha? Sasa mtu akijitafakari kwamba hii ardhi imewekwa, imetandikwa vizuri, haina changamoto wala mushkeli wowote kwa ajili ya maisha kuishi juu ya hiyo ardhi, mtu atafakari hilo, itamuongezea imani. Wajaala laha autadan arsahan biha, si ndio? Na sio hivyo tu kwamba akaifanya milima kuwa ni vigingi ambavyo vinastiri na kuifanya kuwa ni yani kuwa ni tunasema kwamba ni imara, si ndio eh? Wathabbataha wa qarraraha hatta sakanat wa lam tattabir biman alaiha, kwa maana kwamba kuifanya kuwa imara, si ndio? Kuiwekea vigingi ambavyo imeifanya ardhi kuistiri na kuifanya ikatulia kuwa imara, sakanat, ikatulia, walam tattarib biman alaiha, si ndio eh? Na wala isiweze kuleta mushkeli kwa wale ambao waliokuwa juu ya hiyo ardhi, yani bila kuyumbayumba, pamoja na kuweza kuwaletea mushkeli kidogo wale waliokuwa katika hiyo ardhi. Kwa hiyo maanake mtu ajitafakari, hii ardhi imewekwa. Leo ikitokea tetemeko tu hapa, watu wote wanakimbilia makanisani na misikitini. Kwa nini? Maana yake ni dalili kwamba aliyeiumba anataka mumtii, hamumtii. Inaeleweka vizuri jamani? Afwan, naeleweka vizuri eh? Maana yake ni kwamba mtu kwanza aweze kutafakari, hii ardhi imewekwa ni rahisi, imewekwa imara, imewekwa vizuri kwa ajili ya sisi kuweza kufanya maisha yetu, na ikawekewa vigingi kwa ajili ya kuistiri. Nyinyi watu wa science, nyinyi nafikiri kuna wasomi hapa. Nyinyi watu wa science, nyinyi msituambie tu kwamba ardhi hii sijui tetemeko la ardhi inasababishwa na nini, sijui gravitation, sijui force, sijui kitu gani kitu gani, ile earthquake sijui inasababishwa na vitu gani vitu gani. Ah, msitudanganye bwana. Ni hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatupa ujumbe, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma. Sasa msituambie kwamba oh, gravitation sijui earthquake is caused by this and this. No, we not going to accept and to listen to it. Hatutaki mambo ya jiografia. Haya ni masala ambayo yanataallaq na masala mazima ya imani. Ukiona vile, maana yake ni kwamba kuna dalili, ni miongoni mwa dalili za kiyama. Kwa hiyo mtu azitafakari sana, atafakari ambapo vitu ambavyo vitaweza kumuongezea imani. Namba tano anasema khalqullahi alazwaji dhukuran wa inathan, si ndio? Khalaqa Allahu alazwaj dhukuran wa inatha. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba wanandoa, sijui naeleweka vizuri eh? Wanandoa wanaume na wanawake, min jinsin wahidin, kutokana na jinsia moja. Wewe ukimtazama leo mume wako, kipenzi chako, habibi wako, bebi wako, si ndio eh? Unampenda, ukimtazama, si ukimtazama ameumbika hivi, kwa sababu ameumbwa kwa jinsia ile ile, yani kwa matirio yale yale. Hivi mfano leo ungemuona bebi wako ameumbwa na sura ya nyani ama ameumbwa na matirio ya nyani, ingekuwaje? Kwa hiyo moja katika vitu ambavyo tunapaswa kumshukuru navyo Allah ni kwamba sisi kutuumba kwa jinsia ile ile. Kuona mwangalia mume wako ama pengine kama mwanaume wamtazama mke wako, wamsifie mashavu yako sijui kama embe, bana, macho yako sijui kama gololi, ni kwa sababu ameumbwa kutokana na matirio yako, jinsi wahidin. Sijui naeleweka vizuri eh? Lakini kama ingekuwa ameumbwa na matirio ya jini, jini ameumbwa kutokana na moto, anaambie wewe unamgusa kidevu, yeye akikugusa shingo anakupiga shoti, naambie ingekuwaje? Ama pengine ameumbwa kutokana na matirio ya mbwa, si inaeleweka vizuri eh? Ambapo hawa viumbe wengine wameumbwa kutokana na matirio ya maji.
Angekuwa ameumbwa na material ya maji ambao kama mbwa na sura ya mbwa na mikono ya mbwa, ungeishi naye? Huwezi kuishi naye kwa sababu na pia hata furaha isingekuwepo. Si ndio? Inaeleweka vizuri eh? Bwana. Kwa hiyo khalaqa Allahu al-azwaja dhukuran wa inatha min jinsin wahidin. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba wanandoa wanaume na wanawake kutokana na jinsia moja. Ehe, lengo nini? Liyaskun kulla minhuma ila al-akhar, ili kila mmoja apate utulivu kwa mwenzake aweze kuishi naye vizuri. Ndo kama nilivyosema pale, bebi nimekuletea hiki, umuita bebi ni kwa sababu ameumbwa jinsia moja. Sieleweka vizuri eh? I love you so much my sweetie. Bana, vitu kama hivyo eh? Nini? Kwa sababu mnapata utulivu kwa sababu yule ni mwanaume na wewe ni mwanamke, ama yule ni mwanaume na wewe, I mean, yeye ni mwanamke na wewe ni mwanaume, si ndio? Liyaskun kulla minhuma ila al-akhar, ili waweze kuishi pamoja kupata furaha kila mmoja na mwingine. Fatatakawan almawaddatu warahma. Naeleweka vizuri eh? Sasa basi hapo ndio hutokea mapenzi na huruma, watu wanaishi pamoja na nini hapo sasa, fatatakawanu almawaddatu warahma. Naeleweka vizuri eh? Hapo ndio hutokea mapenzi na huruma. Watanashau anhuma dhurriya, na kila mmoja sasa huanza kuzaliwa kizazi kutokana na hao. Sasa huanza kuzaliwa kizazi kutokana na hao. Naeleweka vizuri eh? Ehe. Lakini leo wewe unaweza ukaolewa na mtu ambaye humpendi. Hivi kama mtu humpendi utamwambia kweli I love you? Manake Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amewaumba wake na wanaume, alafu akawaumba kwa jinsia ile ile moja. Kwa maana kwamba nikisema jinsia, yani material, yani the way alivyomuumba Allah mwanadamu ndo material yale yale amemuumba mwanamke, alivyomuumba mwanaume ndo material yale ametumika kumuumba mwanamke, si ndio? Liyaskuna, ili waweze kuishi pamoja kwa upendo, waweze kutulizana pamoja, waweze kufurahi. Sasa wakishafanya hivi, fatatakawanu almawaddatu warahma, wakiishi pamoja hawa watu ndo hapo ambapo wanazaliwa mapenzi. Yakizaliwa mapenzi, wataanza kupata watoto, si ndio? Naeleweka eh? Naam. Namba 6, annaumu, asema usingizi, ni'matun min ni'amillahi, neema miongoni mwa neema za Allah. Usingizi ni neema miongoni mwa neema za Allah. Fa huwa rahatul abdan, huo usingizi ni pumziko la miili yetu. Mtu akilala ana refresh, amelala ameamka vizuri. Baada al-amali shaqqa, baada ya kazi ngumu, mtu kapambana huko, pambana, kaenda huku na huku, ups and down kibao, kaenda huku karudi kule. Hata wanachuo wametoka, kaenda kule karudi huku, mara kafanya ma lecture sijui kafanya nini, kafanya ma homework manini, akirudi saa 3 usiku anataka kupumzika. Rahatul abdan, ili autulize aupumzishe mwili kutokana nini? Baada al-amali shaq, kutokana na kazi nzito. Wanahar, sikiliza, na mchana, ja'alahu musharriqan, si ndio eh? Wanahar, na mchana, ja'alahu musharriqan mudhi'an liyatamakkana nnasu, na huu mchana sawa sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya kuwa ni mudhi'an, kuwa ni mwangaza, liyatamakkana nnas, ili watu waweze kufanya nini? Shughuli zao, minatasarufu fihi, sawa sawa eh? Shughuli ambazo ni za kwenda kutafuta nini, kwa maana kwamba minatasarufu fihi wadhihab, shughuli za kwenda na kurudi, walmajiu lilmaashi watakasubu watijaratu wa ghairi dhalika, shughuli za kwenda kule na kurudi, kwenda kutafuta riziki, biashara na mambo mengine mengine. Kama wewe ni mwanachuo unaenda chuo umerudi. Kama wewe ni mfanyakazi utaosha vyombo hapo, utafanya nini? Kama wewe sijui ni wakala utaenda dukani utarudi mchana. Naambie usiku unaweza ukaenda kumhudumia mtu mchana, usiku utaenda chuo kweli? Usiku kweli utaendelea, utasema kwamba naenda barabarani naenda kutafuta?
Ni ngumu kidogo, ni ngumu yani kiuhalisia sio hivyo kwamba mtu atapambana anaenda kule hivi karudi huku kapanda bajaji sijui gari za wapi nini, lakini ikifika saa 4 saa 5 unakuta hata yale magari hakuna, kimya. Ndio eh? Maanake usiku ili watu sasa wapumzike. Na pia hata serikali imeweka sheria maalumu, kuna muda wa kuweza yani kufanya kazi. Kwa mfano kama kazi ambazo zinatumia sauti kubwa, mfano labda una mihadhara yako, kuna muda. Kwa mfano kama Tanzania ni mwisho saa 12, iwe ni mkutano wa serikali, iwe ni mkutano binafsi, iwe ni muhadhara, iwe ni nini, mwisho saa 12 kibali, si ndio? Nini lengo lake? Ni ili usiku watu waweze kutulizana, liyatamakana nas, ili watu waweze kufanya nini? Kutulia. Usiku watu waweze kuwapigia kelele bana. Kibali ni mwisho saa 12. Kwa hiyo hiyo maana yake ni kwamba usiku ni kwa ajili ya mapumziko. Namba 7 anasema imtinanullah ala alkhalqi bidhikri ni'am allati an'ama biha alayhim liyashkuruhu wa ya'buduhu wahdahu wa yasta'inu bini'amihi ala ta'atihi subhanahu. So sawa eh? Anasema imtinanu ala Allah, imtinanullah ala alkhalqi, kuwakumbusha. Sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala kuwakumbusha viumbe bidhikri ni'am, kwa kutaja neema. Sawa sawa eh? Kwa kutaja neema allati, neema ambazo an'ama bihim, amewapa. Sawa sawa eh? Liyashkuruhu, kutaja kwake lengo lake ili waweze kumshukuru. Sijui naeleweka vizuri eh? Wayabuduhu, na waweze kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala peke yake. Wayasta'inuhu, na waweze kumtaka msaada wapi nyingine? Bini'amihi ala ta'atihi subhana, kwa zile neema mbalimbali kwa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo hapa Allah subhanahu wa ta'ala dhakara Allah ta'ala fil ayati, si ndio eh? Okay. Haya. Kwa hiyo ndo hapa dhakara Allah subhanahu wa ta'ala fil ayati al-mufassira ba'd ad-dalail ad-dalla ala 'azmatihi wa badi'i sun'ihi fil ardi wa fis samai wa fi hayati istakhrij. Oh. Kwa hiyo hapa hii kumbe ni zoezi ile, samahani. Hili sasa kumbe ni zoezi. Hii itakiwa hii nashatun ije hapa juu. Okay, kwa hiyo hili ni zoezi. Kwa hiyo maana yake namba 7 ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha viumbe vyake. Anawakumbusha kwa neema mbalimbali ambazo amewapa ili waweze kumshukuru. Ndio hapo anakwambia waja'alamna ja'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada. Ndio eh? Waja'alna fawqakum sab'an shidada, si ndio bana? Waja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfaf. Lengo kubwa waweze kukumbuka kwamba kweli Allah ametupa mambo mengi. Hivi leo hata we mwanadamu ukiwa unataka kumwelezea ndugu yako aliyekufanyia ubaya, si ndio bwana? Hivi ndugu yangu, wewe kweli mimi wakunifanyia hivi? Hivi unakumbuka kipindi kile nilivyokuwa mimi ninakushika mkono wewe, nakupambania, nakufanya hivi, leo wewe wakuja kunitukana mimi? Si ndio? Hata mwanadamu pia si anafanya hivi eh? Wewe ndio wakunifanya mimi hivi? Hata pia mtu akiwa anamuelezea mtoto wake, wewe mwanangu, si nimekulea mwenyewe? Nani alikuwa akikutoa kamasi wewe? Nani alikuwa akikutawadhisha wewe? Nani alikuwa akikufanyia hivi? Wewe ndio wakuja kunitukana mimi leo wewe? Si ndio? Manake ili aweze kukumbuka kwamba kuna favor ambayo mimi nimepewa, natakiwa niweze kuikumbuka. Si naeleweka vizuri eh? Kwa hili ndio dhumuni na dhamira kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutaja hizi neema. Haya, sasa tusikilizane hapa, kuna zoezi. Sawa sawa? Hapa kuna zoezi hapa la kulifanya. Naeleweka vizuri eh? Haya, zoezi anasema dhakara Allahu Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambazo zimetafsiriwa huko juu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja baadhi dalail, baadhi ya dalili Ala azmatihi, ambazo zinaonyesha ukubwa wake. Jamani, hili ni zoezi, nisikilizeni vizuri. Ala azmatihi, ambayo inaonyesha ukubwa wake. Wa badi'u san'ihi fil ardhi, na ustadi wa uumbaji wake wa hii ardhi. Wa fi samai, mbinguni. Wa fi hayati nasi, na katika maisha ya watu, yani kuonyesha ustadi jinsi alivyoumba. Sasa anasema swali hivi, istakhrij tilka dalailu, toa dalili hizo, wasanifha bihasbi ma dhukira, sawa sawa, na uzipange kutokana na vile ambavyo zilivyotajwa ama zilivyokuja katika Qur'ani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, kipi kimeanza kutajwa hapa? Fil ardhi, yani toa dalili ambayo inazungumzia ardhi na uipange vizuri kama ilivyokuja. Kwa hiyo toa dalili ambayo inaonyesha Allah udhibiti, yani umadhubuti wake na ukubwa wake, ustadi wake katika kuumba ardhi. Fi samai, onyesha ustadi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba ardhi, katika kuumba mbingu. Fi hayati nas, kadhalika onyesha ustadi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha ya watu. Kwa hiyo toa dalili halafu zipange kulingana na vile ambavyo zilivyotajwa katika Qur'an. Kwa hiyo kitu gani kimeanza hapa? Kwa hiyo toa dalili ambayo inazungumzia ustadi wa Allah kutoka katika hii sura. Labda kidogo niwape hint, maana wengine wanaweza wakashindwa kunielewa. Mfano hapa, hebu tuitazame aya ambayo inazungumzia kuhusu ardhi, si ndio? Jambo la kwanza ni ardhi. Hebu tuitazame aya ambayo inazungumzia ardhi. Ndo hapa nasema alam naj'alil ardha mihada waljibala autada. Kwa hiyo hizi aya mbili ndo zinazungumzia masala mazima ya ardhi, kwa sababu ardhi imeshikiliwa na milima, kwa hiyo yote ni ardhi. Sijui naeleweka? Sasa nisitaje majibu haya. Kwa hiyo maanake toa, tafuta pia aya nyingine ambayo inazungumzia hayatil insani, maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo uitaje, taja aya ambayo inazungumzia hayati nas. Swali la pili yasema, swali la pili ama hapa tunakuja katika swali, yani ama kipengele namba 2, nashatun ni zoezi ama ni kazi ya kufanya. Haya, sin swali namba 1 anasema amma yatasaaluna. Neno amma yatasaaluna, si ndio? Yanasema istifhamun inkariyun, ma maana dhalika, si ndio? Maana ya hiyo maana yake ni nini? Hebu toa neno hiyo amma yatasaaluna, tafsiri yake ni nini kwa Kiarabu? Iandike. Maana yake swali linahitaji uandike maana ya amma yatasaaluna. Hebu elezea kama ilivyokuja katika maelezo ya kitabu. Kwa hapa najua kuna watu watagelezea ama watakopi katika kitabu, hakuna shaka, lakini jitahidi, kwa sababu haya maswali nitakuja niyatoe kwenye mtihani haya. Na tukumbuke mwezi wa 6 tutakuwa na mtihani insha Allah ya nusu muhula. Kwa hiyo hakikisha unajua haya maswali na tafsiri zake na unayahifadhi vizuri kichwani. Na ujitahidi pia ujue kuhakikisha unaandika Kiarabu, unahakikisha unajua kuandika Kiarabu. Stori za kuniambia kwamba oh ustadhi, mimi unajua lelelelele, sitokubali. Namba 2 yasema ikhtar al-ijabati al-munasaba. Anasema chagua jibu sahihi. Choose the correct answer. Anasema kal kullama nadharat wa tafakkarta, si ndio? Kullama nadharta wa tafakkarta fi makhluqati llah, si ndio? Kila unapozingatia na kutafakari viumbe vya Allah. Namba 1, qawiyun nadhruka, huimarika macho yako. Je, unapotafakari viumbe vya Allah huimarika na macho yako? Hiyo a hiyo. Yaani katika Kiarabu tuna alif, ba na jim. Hiyo ndo A B C hiyo katika Kiingereza eh? Qawiyun nadhruka, je, unapokuwa unaitazama mbingu kitu gani ambacho unakipata? Je, huimarika macho yako? Ba, zada imanuka, huongezeka imani yako. Jim, qawiyun jasmuka, huimarika mwili wako. Ni kitu gani hapa? Wewe ukitazama mbingu ni kitu gani ambacho kinakujia? Kwa hiyo naomba mtu Unakuwa unaandika kwenye daftari, unapiga picha. Andika jibu sahihi. Na ni vizuri sana kuandika swali alafu chini unakuja kuweka jibu lake sahihi, ndio inakuwa vizuri zaidi. Unaandika jibu swali namba 2, alafu je, jibu ni A au B ama Jim. Namba 3 anasema tahaddathat al-ayatu ama al-aya fi hadha ad-dars. Sawa sawa, eh? Aya katika hili somo ambalo tumejifunza zimezungumzia, si ndio, ambad madhahiri qudratillah, baadhi ya dalili za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali, taamal hadhihi almadhahir. Sawa sawa, tafakari vizuri kabisa dalili hizi, zifikirie vizuri. Wastakhrij min alayati arba'atan minhuma. Sawa sawa, na utoe dalili 4 kutoka katika aya katika Qur'ani. Sawa sawa, arba'atan minha. Kwa hiyo manake aya katika somo ambalo tumezizungumzia, tumelisoma hili, baadhi ya aya ama baadhi ya dalili za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tumesoma sawa sawa, tumezungumzia baadhi ya dalili za uwezo wa Allah. Sasa hebu zilete hizo dalili na utoe miongoni mwazo katika Qur'ani. Hebu onyesha kwamba dalili hii inaonyesha uwezo wa Allah. Kwa hiyo hapa nahitaji uniandikie aya ambazo zinaonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio naeleweka vizuri eh? Kwamba hapa dalili hii imeonyesha ukubwa wa Allah. Lam naj'alil ardha mihada wal jibala autada. Nawapa majibu. Namba 4 anasema dhaa raqam min al-amudi ama min al-amudi. Sawa sawa, eh? Min al-amudi alif amama ma yunasibuhu min al-amudi min al-amudi ba. Anasema weka namba kutoka katika kifungu A, yani hii tunasema ni multiple choice katika lugha ya Kiingereza eh? Choose the correct answer from column A to the column to the column B. Yani weka namba kutoka katika sehemu A mbele ya kile ambacho kinacholingana katika sehemu B. Mfano aljibala, neno jibala inaendana na ipi hapa katika huku katika upande wa ba? Manake kwa mfano aljibala hapa nikitazama irsa'u lil ardhi au rahatu lil abdan ama sukuni lil makhluqat ama hudui lil ahdan. Si inaeleweka vizuri jamani? Au kila kitu tena mpaka niwatafsirie? Kwa hapa angalia kitu gani ambacho kinaendana na mwenzake huku. Kwa hiyo unaandika namba. Mfano hapa aljibala ipo namba 1, njoo mdondoshe huku. Kwa hiyo katika kuandika chora pia jedwali kama lilivyo hivi, kwa sababu kitabu si huna na hii pepa sio kama mtihani kwamba utakuwa nayo physical. Kwa hiyo andika, chora jedwali, andika kama ilivyo, alafu chukua namba sahihi idumbukize katika sehemu B. Namba 2, tafuta jibu lake katika sehemu B au katika sehemu B. Namba 3, annaumu inaendana na nini? Oh, irsalu lil ardhi au hudui lil adhani au rahatu lil abdan. Unakuja unaweka hapo, unachomeka chwa namba 3. Inaeleweka vizuri? Kama hujanielewa utaenda kusikiliza tena vizuri na tena na tena. Namba 5, swali asema yasharu ahadun zumalaika, ahadu zumalaika lailan bistimrar, mmoja wa wenzako. Yashar yani sahar ni kama kukesha. Anasema mmoja wa wenzako hukesha usiku mara kwa mara. Lailan bistimrar, yani mara kwa mara, si ndio eh? Qaddama lahu thalatha nasaihu, si ndio eh? Qaddim lahu, sio qaddama, qaddim lahu thalatha nasaihu tubayinu lahu utruk dhalika alayhi. Hebu huyu mtu mpe nasaha tatu zinazoonesha athari za jambo hilo kwake. Hebu mpe nasaha kwamba bwana, ndugu yangu, qaddim lahu, hebu mpe nasaha tatu ambazo Inaonyesha athari ya hiyo kukesha usiku mara kwa mara. Alafu chomeka kidogo na aya. Kwa hiyo maana yake utasema, kwa kuwa hapa tunajifunza sasa, utasema bwana ndugu yangu, lakini sitaki kwa Kiswahili, nendeni mkagugo huko mjue namna gani ya kuandika. Nawapa hii homework. Bwana ndugu yangu, usikeshe usiku kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Usikeshe usiku kwa sababu usiku ukikesha sana, usiku ni kwa ajili ya mapumziko, utachoka kufanya kazi. Waja'alna an-nahara ma'asha, mchana ndo muda wa kupambana na maisha. Kwa ukikesha usiku, mchana utashindwa kuweza kufanya mambo mengine, ibada na nini. Hata Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala anasema qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila, nusu yake au punguza kidogo. Maana yake sasa na hapa majibu hapa kidogo, lakini hayo mengine mtaenda kutafuta. Kwa hiyo hakikisha unaandika kitu ambacho ni kizuri. Nenda kamuulize ChatGPT, nenda kamuulize nani, kama utajua wewe, lakini mimi ninachohitaji majibu, lakini kwenye mtihani haitokuwa ChatGPT. Aya. Namba 6 anasema istakhrij min al-ayat, toa katika aya ambazo umezisoma thalatha min ni'amillahi ala ibadihi, neema tatu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake. Taja neema tatu. Neema gani na gani? Swali rahisi sana. Yaani we istantij, sio istakhrij. Istantij. Toa. Ndio hivyo hivyo, yani toa ama taja, si ndio eh? Aya ambazo zinazungumzia aya tatu ambazo zinazungumzia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Namba 7 anasema man shakara Allah, amin min shukri llahi ala ni'mati alma adam al-israfa fi istikhdamihi. Miongoni mwa kuonyesha kwamba tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya maji ni nini? Ni pale ambapo tunapoacha kuyapoteza, yani kuyafanyia istikhdamu, yani kuyapoteza israfu, yani kufanya israfu katika istikhdam, yani katika kuyatumia, yani kuacha israfu katika matumizi. Sasa anasema iqtarih thalatha tarqun lilmuhafadhati ala hadhihi ni'ma. Sawa eh? Pendekeza, suggest three ways that we can use to keep the water nicely. Wazungu mmenielewa eh? Yaani kwamba suggest ama tunasema kwamba hebu pendekeza njia tatu nzuri za kuweza kuhifadhi haya maji. Tunajua ni maji ni neema ya Allah. Sasa hebu tupe mapendekezo yako, hebu tupe maoni yako wewe, ni namna gani how we can keep the water, ndio eh? Tunaweza tukayatunza haya maji vizuri. Naomba kama kutakuwa na mtu mwenye swali aweze kuuliza, lakini kama hakuna tuweze kufikia tamati. Swali? Hakuna swali bila shaka. Nawashukuru, na hili zoezi insha Allahu taala nitaliomba siku ya Ijumaa. Naona kuna baadhi ya watu wametuma.
Asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Ngoja nimalize kidogo. Naona kuna watu wametuma katika grupu zoezi langu la hadithi. Niliyemuona ni mmoja tu, lakini kama kuna mwingine ametuma alhamdulillah. Lakini niliyemuona ni ukhti bi mkubwa tu ndiye ambaye aliyetuma. Jazakillahu khairan, Allah akulipe kheri. Nitakwenda kusikiliza tena vizuri, niko sijatulia, nitasikiliza tena vizuri. Kwa hiyo naomba hili zoezi liweze kufanyika siku, yani liweze kuwa submitted ama liweze kuhudhurishwa, kutumwa katika grupu lile la mutawassita siku ya Ijumaa. Sio siku ya Ijumaa ndo ufanye, siku ya Ijumaa ndo litumwe muda wowote siku ya Ijumaa. Andika vizuri kwenye daftari lako, hakikisha unazingatia namba ya uandishi katika uandishi wako, namba ya swali katika uandishi wako. Yes, Ummu Samir.
Basi hapo umeshasema tunatuma kwenye iliyo tuna
Ahsant. Naam, basi mimi nawashukuru ndugu zangu katika imani. Kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bana atujalie tuweze kuyafanya haya ambayo insha Allahu Ta'ala tumeweza kujifunza, si ndio eh? Tuyafanyie kazi na hii zoezi ambayo nimetoa basi liweze kufanyika vizuri. Nashukuru sana. Ndio.
Tuanze kuandika Qur'an pamoja.
Vipi?
Anasema
Sehemu gani? Sehemu ya kwanza kuandika.
Sikusikii vizuri ukhti, kaa karibu na simu yako. Hello. Haya, mimi nawashukuru sana. Nafikiri kama ana swali ataniuliza inbox. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naomba uweze kushare na kulike pamoja na kuwatumia watu wengine waweze kupata faida hizi. Shukran sana, muda wote ulikuwa nami Ustadhi Abu Mahidi Mmelekwa. Shukran, salamun alaikum.